Historia. Historia.
Unasemaje hili, unasemaje hili? Basi nikawa natoa maoni yangu, kama sijui vizuri na napigia askofu mwingine kuona hai wanaongeaje. Basi tukawa tunaenda hivyo, tukaweza kweli kupitia katika vipindi hivyo katika kipindi hicho cha miaka 10. Na changamoto niliyoipata ilikuwa mwaka 2008 nilipougua. Niliugua kidogo sana. Ndivyo ninavyomuona Askofu Ruwaichi ameugua karibu ni hivyo hivyo. Ila mimi ilikuwa ni baada ya miaka karibu 8. Baada ya miaka 8 niliugua, wakanidashi India. Kwa kweli hapo ilikuwa ni shida. Hata niliporudi hapo kumanage hapa Dar es Salaam ilikuwa ni kazi. Ilikuwa ni kazi. Hivyo nilipokwenda Bukoba ilikuwa ni afadhali, kilikuwa kidogo ni kama kutulia kidogo. Kwa sababu nilikuwa nimepata nani kiharusi cha usoni hivi. Naona bado kidogo hata na kamdomo kangu kanakwenda mara moja moja hivi kidogo pembeni. Ni kwamba hiyo ilikuwa kweli ilikuwa ni hali ngumu sana, labda ilikuwa sijui kwa sababu gani. Na siwezi kujua, na Askofu Ruwaichi na sijui na impataje. Hivyo hivyo ni shida hizo hizo karibu zilikuwa zimenipata. Hapo ndio kwa kweli, hapo ndio ilikuwa kali kidogo ngumu. Ndio ilikuwa kali kidogo ngumu. Na
Ulipitia wakati gani? Kwa sababu tunatamani tujue ulipitia wakati gani katika ugonjwa huo hasa.
katika ugonjwa huo ulinipata tu, niliamka asubuhi nikasikia mdomo unakwenda kwenda, nikaja kwa mkutano hapa nikaanza kuongea, akasema vipi? Mnataka kufa? Wakasema kimbia, ndio wakakimbia wakajaribu kunisaidia katika hospitali hapo Muhimbili. Kapelekwa na hospitali ya Tumaini, ndio walikuwepo, walikuwa na walau na CT scan, wakanipitisha, hawaoni kitu. Kaenda kwa Daktari wa Katare, ndiye alikuwa mtu wa mambo haya ya radiology, ndiye alikuwa anajua sana. Bas hapo nashukuru sana wa misionari wa DMI. DMI ni shirika la Wahindi ambao wanaendesha chuo kikuu cha St. Joseph. Wakasema hapana, twende India. Ndio kwa kweli wakalipa kila kitu. Walinilipia nauli, walinilipia malazi kule, walinilipia matibabu na walinitazama kwa muda wa mwezi mzima. Nilikuwa kule. Nikatoka niko afadhali, lakini hali of course haikuwa nzuri sana, haikuwa nzuri sana. Basi ndio hapo ndio kipindi. Lakini vinginevyo hapo ikanikumbusha tena kipindi kingine nilipokuwa nimetekwa nyara kwa ndege. Ndio vitu viwili ambavyo katika maisha yangu.
Kumbe uliwahi kutekwa nyara na wewe
Ndugu yangu. Mwaka 81. Mwaka 81 nilipata ajali. Kichwa kabisa kikavunjika kabisa chote. Kikavunjika, nikakaa pale Bugando mwezi mzima. Kichwa kilikuwa kimevunjika kabisa. Sasa mwaka 1982 nilikuwa niende Roma kwa matibabu. Na nikiwa natoka Mwanza kwenda Dar es Salaam, vijana wakatuteka bwana. Mwezi Februari.
Hapa hapa Tanzania?
Hapa hapa Tanzania. Februari, ilikuwa tarehe 27. Wakatuteka. Na tukatoka hapa wakatupeleka Nairobi, tukatoka Nairobi tukaenda Jeddah, tukatoka Jeddah tukaenda Athens, na tukatoka Athens mpaka Uingereza, Stansted, London.
Ndege hiyo hiyo
Ndege hiyo ya kwetu ya Tanzania, nadhani ilikuwa ni Serengeti. Ndege hiyo ikale kadogo dogo kale. Tukaenda nako mpaka Uingereza bwana. Tume mikono juu. Na watu wana mabunduki bunduki wanakutazama hivi. Ilikuwa sio nzuri. Ilikuwa sio nzuri.
Hapo kichwa kimepasuka.
Na huko kichwa kimepasuka. Lakini kitu ninachoshukuru Mungu, kwa sababu mwezi mzima ule baada ya kupasuka kichwa, nilikuwa nimeshajitoa kwa Mungu, nimeshaona kwamba kwa kweli kifo kinakuja, nilikuwa nimeshajitayarisha. Kajua sasa hivi hata nikifa ni hali nzuri tu, hata na kichwa kikunipiga. Walipotuachia ndipo kilianza kunipiga. Lakini kabla hatujatuachia, nilikuwa naona kwamba sasa ndio nimejitayarisha, niko tayari, Mungu nakwenda. Basi
Sababu ya kutekwa kwenu ilikuwa ni nini?
Vijana walitaka kumpindua Nyerere. Eti atoke madarakani. Ndio wataachia ndege. Basi ndio kwa sababu yao. Wanasema wao na chama chao cha vijana, chama gani? Mmoja waliosteka, mmoja alikuwa ni mwenyekiti, mwingine ni katibu, mwingine ni mweka hazina.
Kwa chama hicho.
Basi ni chama hicho hicho, ni wale wale. Basi wakatuteka. Wakatuteka hawa akina nani? Walikuwa vijana wawili walikuwa wanatoka Zanzibar na watatu walikuwa wanatoka Tanzania bara. Na kwa kweli hawakuwa na kitu maalum. Ila walitaka Nyerere atoke. Ameharibu nchi. Wakaenda Uingereza wakataka kumuona Kambona, akatoka. Wakamwona, akaongelea vizuri, lakini akawaambia bwana, hao hamni wateka sio Nyerere hawa. Mnawasumbua watu bure. Basi baada ya masaa kama 56 ndio tukaachiwa. Yaani kutekwa kwenye kote. Masaa tangu tulipotoka kutekwa pale tunakuja Dar es Salaam mpaka tulipoachiwa masaa 56 ni muda mrefu sana. Ni muda mrefu sana.
Na hebu tuendelee.
Umezungumzia wakati umeugua kiharusi, lakini mimi ambacho nilikuwa nafahamu kuhusiana na wewe ni ajali ambayo ilipelekea kichwa chako kupasuka. Hebu tuzungumzie kiharusi kidogo alafu tuende kwenye ajali. Ni wakati gani ambao ulikuwa ni wakati mgumu sana kwako?
Wakati mgumu sana kwangu labda wa kiharusi. Ulikuwa mgumu kwa sababu ulichukua muda na hujui utaisha lini. Nikaanza kujifunza kuongea upya. Nashukuru wale ni masista wa Kihindi wale wa Daughters of Mary wa DMI. Wakaanza kunifundisha A, A, E, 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 E. Zilizokuwa ni shida ni F, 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 F. Yani nikaanza kujifunza upya kuongea. Nikaanza kujifunza upya kuongea. Lakini pole pole maneno yakaja. Na sasa napiga maneno tu.
Na ukapona vizuri kabisa.
Wala kiasi kizuri. Wala kiasi kizuri. Hawezi kurudia ulivyokuwa, lakini wala kiasi kizuri.
Hebu tukumbushe ajali ilikuwaje? Ajali iliyopelekea ukapata jeraha kubwa sana la kichwa.
Ajali nilikuwa nafundisha pale Ntungamo seminari, na palikuwepo na mhasibu akaondoka. Mimi nilikuwa mhasibu pale Bunena, wakanipeleka kule niwasaidie katika uhasibu. Na wakati nawasaidia katika uhasibu, ilikuwa nije Dar es Salaam kutoa ripoti katika kikao cha maaskofu. Na wakati tumefika Mwanza, wanatupeleka uwanja wa ndege. Kutoka Mwanza pale mjini tulikuwa tunapelekwa na Padre Bwire, ndiye alikuwa mweka hazina pale Mwanza. Tukiwa mle katikati akagonga gari lingine, tukagongana uso kwa uso. Sisi tulikuwa nyuma kwenye, ilikuwa ni pick up na ilikuwa imefunikwa na tundubali, hivyo ajali hatukuiona. Ilipopiga nikaenda nikapiga katika mmoja wa vile vyuma vile, ikanipiga hapa na kichwa kikapasuka ta.
Kachia kabisa.
Kikachia kabisa. Basi. Na hivyo kawa na, lakini sikuwa zero, nilikuwa naongea ongea, lakini naongea ambayo sielewi. Maana kwa wiki nzima sijui nini kilitendeka. Ile wanasema nilikuwa naongea, niko wapi? Jana nilikuwa Dar es Salaam, jana, yani vitu vya ajabu ajabu tu. Vitu vya ajabu ajabu tu. Hivyo wakaniona pale, walipokuja kunipima wakaona kichwa kimepasuka. Wakanipeleka nani? ICU, nani wananipima kila baada ya masaa 6. Kuona hali ikoje. Kuona kama ikienda vibaya wapasue kichwa. Bahati nzuri damu ilitoka nikaanza kuitapika. Hivyo hakuwepo na sababu ya kupasua kichwa.
Na haijawahi kukuletea shida mpaka hadi hivi sasa hiyo hali?
Nadhani ndio shida ninazozipata hizi za hata na kiharusi na kitokana na hiyo sehemu kwa namna fulani, kwa sababu ni jicho hili lilipata shida hata mpaka leo kilipata shida toka hapo, na ni upande huu uliopata shida na ndio kuja kupata na kiharusi. Hivyo huenda na chenyewe kilichangia.
Kwa hiyo ni kipi kati ya ajali na kiharusi, ni kipi ambacho kilijitokeza kwanza?
Ajali ilikuwa mwaka 81 na kiharusi ilikuwa mwaka 2008. Hivyo kiharusi kilikuja nimeshakuwa askofu, nimeshafanya kazi miaka mingi tu. Nimeshafanya miaka mingi tu, nimeshajiona kawaida kawaida kwa namna yangu. Kiharusi kilikuja baadaye sana. Baadaye sana. Baada ya miaka karibu 30.
Okay, haya, asante baba kwenye hilo, naona tuliweke kando kidogo. Naamini anayefuatilia kipindi hiki atakuwa amekwisha kufahamu changamoto kubwa ambazo umewahi kupitia nazo. Naamini ni kiharusi hicho pamoja na hiyo ajali iliyopelekea kupasuka kichwa. Naamini vingine vyote ni katika hali ya utume, kwa hiyo hatuwezi tukaviita changamoto.
Vingine vyote ni changamoto tu, vingine ni changamoto za kawaida. Bila changamoto hakuna maisha.
Haya baba, asante sana. Turudi sasa kwenye uaskofu baada ya kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam.
Baada ya kutoka Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam wakaongea kwa nini ametoka nini nini, lakini hapakuwepo lolote. Ni transfer ambayo nilipata na ambayo nashukuru Mungu, nashukuru na Baba Mtakatifu kwa sababu ilinipa kidogo ahueni ya kuanza na nguvu mpya. Ndio tukarudi Bukoba. Bukoba namshukuru kwanza askofu wangu, Askofu Nestor Timanywa, aliyenipokea, kwa sababu unampokea mtu kwanza kidogo ni mgonjwa, halafu ndiye anakuja, umri umeshakwenda sasa, nilikuwa 60 na kitu hapo. Lakini akanipokea tukaanza kweli. Na niliporudi Bukoba, changamoto ya kwanza ambayo tulisaidiana ilikuwa ni kumaliza katedrali. Hiyo ilikuwa changamoto ya kwanza. Na hiyo nilikuwa nayo kichwani kwamba nikienda kule kazi yangu ni kumsaidia baba askofu hii katedrali iishe. Na nikasema ikishaisha hapo nitaimba kama Simeoni wa kumchukua mtu kwa sababu kazi yake nimefanya nini? Nimeimaliza. Na kwa kweli tulifanya. Kwa kweli kazi kubwa ilikuwa imeshafanyika. Na baba alikuja kwa Monsignor Peter Mtashobia. Lakini unajua alipofika mahala, unafika mwishoni unakuwa nguvu zinaisha. Amesha kula nani limamba lote, kamkia kale sasa ni kagumu.
Kanaleta shida.
Na kamkia kale kalikuwa kazito kwa sababu kanisa lile ni zito kweli na ni nzuri sana. Hivyo kwa kweli nashukuru sana tulipokwenda tukashirikiana sana na pamoja na wengine wote na wadau wengine, kwa sababu alikuwa anajenga peke yake. Hivyo sasa tukaanza kuhamasisha watu. Watu wote wenye mapenzi mema, wote watu wenye mapenzi mema. Na wakatusaidia. Wakatusaidia kwa kweli. Nilikwenda kule mwaka 2010, mwaka 2012 tukaweza kufungua ile kanisa. Kwa kweli kama kuna kitu ambacho nikifurahia kwenda Bukoba ni kanisa.
Ambalo lilipigwa na tetemeko.
Bahati nzuri tetemeko, yani ilijengwa imara hivyo, tetemeko haikusikia lolote. Kuna ni mnara likubwa lilikuwa lina tena wakati tetemeko linakuja lilikuwa pale pale kwenye kanisa. Nilikuwa nimeweza kutoa kipaimara asubuhi, nilikuwa pale kwenye kiwanja tunaongea. Yani ulikuwa unaona mnara unafanya hivi chwa chwa, watu wanakimbia. Lakini likabaki imara kabisa, halikutetereka lolote. Halikutetereka lolote. Kwa kweli Bukoba, kama kuna kitu ambacho nimekifurahia kule, kusema hapa kwa kweli nimekwenda Bukoba na furahi nikuja Bukoba. Ni pale kwamba na mimi nilichangia tukawa pamoja katika kumalizia ile katedrali na kuweza kuhamisha mwili wa Mwadhama Lauriani Kanyai Rugambwa kuuleta Bukoba mjini kwenye katedrali. Kabisa hiyo kwangu hiyo kwa kweli ndio kitu kizuri ambacho naweza kusema ni Bukoba. Tumefanya mambo mengi, tumefanya mambo mengi. Kingine kizuri ni kuleta Radio Mbiu. Radio Mbiu tumesaidiana. Nilipokuja hapa nikaanza kutafuta Radio Mbiu. Nitaka Radio Maria ije. Wakakataa kwa sababu nilikuwa tayari na station ngapi? 10. Sasa ikawa ni jambo nini la kushirikiana na watu tuweze kuanza radio nyingine. Na ndio tukaanza Radio Mbiu.
Sasa.
Na hiyo kwa kweli mimi hiyo naipenda. Nilipokuwa hapa nilikuwa mwenyekiti wa board ya Radio Tumaini na Television Tumaini. Na kwa kweli nilifanya kazi kubwa sana katika uanzishwaji wa radio wa Television Tumaini. Hata na ile mitambo iliyokuwa kule Kisarawe. Hawajui walioitoa. Ilitolewa na mapade wa DMI. Ndio walitoa ile mitambo yote ya kurusha matangazo pale Kisarawe. Ndio walioitoa. Na wengi wana hawajui toka wapi. Hata na kuwashukuru hawashukuru kwa sababu hawajui. Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza hiyo kuja kurusha matangazo pale Radio Mbiu. Hata na makamera mengine ndio walioyanunua. Ndio walioyanunua. Alafu tukapata na misaada kutoka mapade weupe, tukatoka kwa Benediktini na watu wengine sana walituchangia katika kuanzisha Television Tumaini. Hivyo nilikuwa najua umuhimu wa redio, umuhimu wa chombo cha habari. Ilipofika Bukoba kaona bwana hapa kama hauna chombo cha habari watu wengi hawafikii. Hivyo nashukuru sana tumeweza kuanzisha Radio Mbiu ambayo ni rafiki yenu na ndugu yenu.
Asante sana Baba Askofu. Sasa ninakutoa kwenye wito mtakatifu kidogo. Nirejee kwenye historia ya maisha ya kawaida. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao ulifanikiwa kushuhudia utawala wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tunatamani kwa wale wasiomfahamu Julius Kambarage Nyerere ambao ni vijana wengi sasa wapo ambao wasiofahamu historia yake sawa sawa. Hebu waambie Mwalimu Nyerere alikuwa ni mtu wa aina gani?
Mwalimu Nyerere alikuwa mcha Mungu. Hiyo jambo, yani hapo mcha Mungu sio maneno tu. Alikuwa mcha Mungu. Yaani kwake kusali hakuwa msali padre. Alikuwa hamsali askofu. Na wala alikuwa haogopi maaskofu au mapadre. Kama kitu hapendi anasema hiki hakiendi. Yeye alikuwa mcha Mungu kwa moyo wake na wa dhati na dhamira yake. Na mimi kwa nadhani hicho ndio kitu cha kwanza kilicholeta mafanikio yake, kuwa ni mtu mcha Mungu, na alikuwa anamtanguliza Mungu kweli kweli mbele. Alikuwa anamtanguliza Mungu mbele. Na hiyo ndio kitu cha kwanza. Kitu cha pili, alikuwa mtu mwenye akili. Akili sana. Yaani mwangavu kabisa. Yaani anaona mbali, nyinyi mko bado hapa hamjafika mbali. Yaani akiongea, yaani unamwalika tu hapa, anaandika vitu viwili vitatu. Akianza kuongea, yaani unashangaa ameyatoa wapi. Tena anawagonga kabisa pale penyewe, ta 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 ta. Yaani popote pale. Iwe umlete kwenye wazee wa Dar es Salaam hawa, ndugu zangu wa Dar es Salaam hawa, umpeleke Umoja wa Mataifa, bado ataweza kugonga kila mahali anapokwenda kwa namna yake na kwa lengo lake. Hiyo kitu cha pili ambacho kwa kweli tunaweza kumkumbuka kwamba alikuwa mtu mwenye akili ambaye aliweza kujishusha na kuwa na watu wa kawaida wa kupiga bao. Unakuta anacheza bao na watu wa kawaida, au akapanda akawa pamoja na watu wa kimataifa, akina John Kennedy, akina nani hao ndio walikuwa kiwango chake hao. Na John Kennedy alikuwa ni rafiki yake kweli, kwa sababu wote walikuwa ni watu wazuri wa cha Mungu, walikuwa wanajua mambo mengi sana. Hii jambo la pili alikuwa nacho. La tatu, aliipenda Afrika. Aliipenda Afrika sana, na alipenda Afrika ikombolewe, Afrika iwe kitu kimoja. Na Tanzania hapa tumejitoa kweli kwa ajili ya Afrika. Tumejitoa kweli kwa ajili ya Afrika kwa namna ya pekee, Afrika ya Kusini, Zimbabwe, nani hata nani Mogadishu, nani pale nani Mozambiki na sehemu kama tumejitoa kweli na tumefanya kazi kubwa sana katika kunani hizo. Na alikuwa anataka zishirikiane, na hata na shirikisho la Afrika ya Mashariki alilipenda sana na alilipigania sana. Na alilipigania sana ili tuweze kuwa kitu kimoja. Ndio sababu muungano wa Tanzania na Zanzibar ndio walau kitu ambacho kilibaki cha kudumu, licha ya kwamba hata na mshirikiano bado tunayo, na unaona watu walio kule wanampenda sana. Hivyo alipenda sana Afrika na mapenzi yake ya Afrika yalionekana. Na katika Tanzania alituletea vitu vikubwa vikubwa. Cha kwanza alitupa utu.
Unajua nchi nyingine nyingi sana wakawa wanakimbizana na mali. Na wakimbizana na mali, anayeanza kujitajirisha kwanza ni mwenyewe. Rais mwenyewe ndiye anaanza kuwa tajiri. Akidhania kisha kuwa tajiri, polepole atawafanya na wengine matajiri. Mwisho anaishia yeye kuwa tajiri na ndio kuisha wanaanza kugombana. Alituletea sio utajiri wa vitu, utajiri wa utu. Na hiyo nadhani ndio tunu kubwa sana ambayo Tanzania tunazidi nchi nyingine nyingi. Sio tu hapa Afrika tu, lakini ulimwengu mzima. Nimetembea sehemu nchi nyingi sana. Nimetembea Asia, Japani nimekuwepo, India nimekuwepo, Ulaya yote nimezunguka, Marekani nimekuwepo. Kitu cha utu aliyochupa wa Tanzania kwa kweli ni mahali pachache sana unapopapata. Unapopata ule utu. Utu wa umoja, utu wa ushikamano, utu wa kuheshimiana. Ni mahali pachache sana. Yaani unakuta hapa tunaheshimiana. Hata nikikutana na Sheikh pale, tunaonana, tunashirikiana, yaani tunakuwa kitu kimoja. Na kama tunatembea pamoja nchi nyingine, utaona hawa ni ndugu kabisa wa kuzaliwa tumbo moja, labda ni mapacha. Kwa sababu nini? Tunapendana na tunashirikiana. Hiyo ni tunu kubwa sana ambayo ametupa Watanzania na ambayo tunapaswa kuijali sana. Mambo mengine yote yanaendelea, mambo mengine yote yanaongezeka, lakini hilo hatuwezi, hakuna nchi nyingine inaweza kujivuna kwa ajili ya hilo. Na hakuna nchi nyingine ionayo, na wengine wameshachelewa kuja kulijenga, sasa ni ngumu. Sisi unajua nasema samaki mkunja akiwa kingali mbichi. Sisi alitukunja tukiwa wabichi. Tunaanza katukunja. Basi tukaingia kabisa. Tukaingia wazima wazima. Na hiyo nadhani hakuna atakayetutoa, na naomba hata vijana wakumbuke hilo. Wakumbuke hilo kwamba tunu kubwa tulionayo, mambo yote, iwe maitikadi ya siasa, iwe maitikadi, iwe nani imani ya dini, iwe makabila, iwe ni kitu gani, tunu kubwa tulionayo ni utu, heshima na kuheshimiana kwa pamoja.
Asante sana baba. Sasa tuangalie tena upande wa baba yetu Mzee Mwinyi naye alivyochukua kijiti kutoka kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tofauti ilikuwa wapi?
Tofauti kwa kweli ni watu wawili tofauti. Naye Rais Mwinyi anasema mwenyewe alikuwa anajiita kichukuu, kitukuu kwa Nyerere. Alikuwa ni tofauti. Lakini naye aita mpango wake. Kwa sababu najua kila binadamu ana yake mazuri na ana yake mengine ambayo hayaendi vizuri sana. Mwalimu Nyerere, tuseme ukweli kabisa, kwa mambo ya uchumi hakuwa mzuri sana. Ila alisisitiza kwa utu, mambo ya uchumi akasema yatakuja baadaye. Mwinyi kwa sababu Nyerere alikuwa mkali sana, yeye akaachia. Kwa hiyo kuachia kulisaidia. Mimi nakumbuka nilifunga mkanda. Na nilipokuwa tunafunga mkanda pale miaka ya 70 mwishoni, nilikuwa mweka hazina pale jimboni. Baadaye nikawa mweka hazina kule Ntungamo seminari. Nakwambia ndugu yangu, unapiga mstari wa sukari, mstari wa sabuni, mstari wa chumvi, mstari wa mafuta ya taa, mstari, yani ukipata kanguo ka kuvaa hautazami rangi, hauchagui rangi, upate iwe ni kijani kibichi, iwe ni nyeusi, iwe ni nyekundu, nayo upata ni hiyo hiyo unashona unavaa. Kwa kweli Mwinyi alitusaidia kufungua pale. Mahitaji mtu wa kufungua. Na hiyo kazi alifanya. Ndogo, unamtu anasema ndogo, sio ndogo, alifungua na upepo ukaingia. Na upepo ukaingia.
Na maisha kidogo yakawa mepesi.
Maisha kidogo ya kiuchumi yakawa mepesi. Bila kupoteza ule utu. Utu hatukupoteza. Hatukupoteza utu. Rais Mwinyi hakupoteza utu wetu, hapana. Ila alifungulia kiuchumi.
Na alivyotoa kijiti kwa Mkapa, tofauti ikawa iko wapi?
Sasa Mkapa akaja katikati, yuko katikati ya Mwinyi na Nyerere. Ana akili kama Nyerere na kujitayarisha kwa sababu ni mtu amekwenda chuo kikuu na nini, ambayo inaongeza tofauti. Na hivi akaja na ile ya Nyerere na ile ya Mwinyi. Sasa akaja yote katikati akaunganisha. Ile ya Mwinyi iliyokuwa inataka kuachia sasa akaifunga tena. Kwa sababu tulikuwa tumeachia lakini tumeanza kuachia mno, akafunga kidogo. Na baada ya kufunga kidogo lakini akaanza sasa kuingia mambo ya biashara, mambo ya biashara, mambo ya ubinafsishaji, mambo ya nini hayo ambayo naye alikuwa. Alafu akaingia katika kipindi kigumu ambacho tulikuwa tuna Umoja wa Mataifa, IMF, walikuwa wanaita manadharia mengi sana. Sasa walau yeye aliweza kuendana na manadharia hayo ya kiulimwengu na akatufikisha alipotufikisha.
Haya, tuzungumzie Rais Jakaya Mrisho Kikwete aliyepokea kijiti kutoka kwake. Yeye tofauti yake sana ilikuwa wapi?
Tofauti ya Rais Kikwete ni kwamba yeye alikuwa mvumilivu. Nadhani kati ya marais wote ndiye mvumilivu kuliko wote. Alikuwa mvumilivu, angeweza kutukanwa, angeweza kufanya nini, akasema sawa tu na tukaenda. Na hivyo vyama vya siasa wakati ule ndio vilipata nafasi ya kujijenga. Na nilikuwa nawaambia kwamba Kikwete akiondoka hamtaweza kupata mwingine wa kujijenga kama wakati ule. Walimtukana nini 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 nini, yeye anawaachia.
Ari mpya, nguvu mpya na kasi mpya.
Nguvu mpya na kasi mpya. Hivyo aliweza kuachia watu wakaweza kujijenga. Kujenga taasisi za kiraia, kujenga vyama vya siasa, Kujenga, yani vitu vikaanza kujijenga kwa sababu hakubana watu. Aliwaachia akavumilia na wakaenda na wakaweza kufanya. Hiyo kazi alifanya kwa kweli kwa nguvu sana. Na alifanya vizuri sana kwamba watu sasa walianza
Pengine watu walimzoea sana, ndio maana wanasema Rais Magufuli ni mkali.
Historia. Historia.